Ungekuwa imara moyoni, singekuwa na hofu kama mwanamke. Eti tunapiga hatua ukiwa na mtu mwingine.
Bwana acha ugomvi, acha ugomvi, acha ugomvi. Acha ugomvi bwana. Ugomvi.
Dany, Allan, mna nini nyie?
Mbona unachukulia Joy sawa sawa? Au utakuwa unampenda kweli?
Joy ni msichana mzuri, lakini mchezo ni wa zamani.
Una maana gani?
Nataka nimuumize Allan kama vile baba yake alivyoniumiza mimi.
Basi sawa. Allan, tokea nifike hapa naona mawazo tu. Na mawazo yako nafikiria Joy tu. Allan, acha kumfikiria Joy. Na Dany sio adui yako wa mapenzi, ni adui wa familia nzima.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kuwa yeye mwenyewe ndo aliniambia anataka kuangusha kama baba yako alivyomdhalilisha.
Hayo masuala ambayo yalikuwa zamani. Na kingine, hayo masuala mimi hayanihusu. Ni ya kwao. Mimi naingiaje?
Lakini chuki haiishi na miaka inaendelea kujaa sumu moyoni.
Joy, sijui hata nianzie wapi. Nahisi moyo wangu haupo sawa.
Najua. Lakini Allan, kila kitu kimebadilika. Nadhani karudi. Na sasa sina uhakika tena.
Moyo wa mtu hauongopeki. Ukichagua kwa hofu utaishi kwa majuto.
Joy, nilisahau kupatia kadi yako daktari wa macho. Ulisema siku za hivi karibuni macho yako ni vizuri. Ndio. Na hii ni pesa kidogo ambayo itakusaidia kwa siku mbili. Maana si vizuri kusimama na watu hawana msaada wowote.
Asante Dany. Allan, nenda, tutaonana kesho.
Oh, oh. Moyo wangu moyo, oh, moyo upo kwake moyo, oh, moyo wangu moyo, moyo, oh, moyo, moyo wangu moyo, oh, moyo upo kwake moyo, oh, moyo wangu moyo, moyo, oh, moyo. Ameumbwa kwa mraba mapana 70, amenikamata mtoto wa mjini, kwake nimekwama, tanieleza nini? Moyo na dunda dunda, amenishika kunako ko ko. Sifa zake nataka nimweleze, uzuri wa